Yes, bana, mambo vipi mpenzi wa michezo kutokea hapa Badilika TV. Tunakushukuru sana wewe ambaye umekwisha kusubscribe, kulike na kucomment, na pia wewe ambaye bado hujasubscribe, unaja like na kucomment, huu ndo muda wako. Mbele yako ni malaika wa Simba. Hatimaye nimekuja kumuoja hapa bana, mwenendo wa majirani zao Dar es Salaam Young Africans unaonekana bado unaendelea kushamiri na unaendelea kuota maua mazuri kwao, bado kilio kikiendelea kutanda Msimbazi pale. Malaika, habari yako?
Nzuri.
Mara ya mwisho ulikataa kabisa kufanya mahojiano na mimi.
Sasa kwa nini unanilazimisha kufanya mahojiano kwamba nani siku katika mudi na siku vizuri, yani siku hazifanani.
Bana, Dar es Salaam Young Africa majirani zako kabisa, mtaa mmoja wa Kariakoo, leo wamecheza dhidi ya Dodoma na mzigo umeisha kwa 3-1. Kiwango cha wachezaji wao na performance ya timu, wewe unaionaje?
Kwanza katika kitu ambacho mimi leo nimefurahi sana, cha kwanza kabisa kabla sijazungumzia performance yao, kitu ambacho mimi nimefurahi sana kuiona Yanga wa kwanza kuwekwa. Yaani hapo kuwekwa hapo. Sawa.
Kuwekwa?
Unajua yeye ndio wa kwanza kuwekwa. Hicho ni kitu ambacho mimi kimenifurahisha sana katika siku ya leo. Kwa hiyo baada ya kuwekwa, kama mwendelezo unajua, amewekwa kule Egypt. Na pia leo kawekwa tena. Kwa hiyo maana yake tayari kwamba Djigui Diarra 7 ashazoea kuwekwa wekwa. Kwa hiyo kwamba mafuadi washamzoea. Na natumaini kabisa, naomba kwamba Djigui Diarra kwamba aendelee kubaki ili na pia Simba na pia ikifika zamu yetu na pia tumweke na sisi. Sio mazuri eh?
Taweza?
Na kama tukishindwa hapo ndipo nitastaajabu kweli kweli. Iweje kama Dodoma Jiji anaweza kwamba Diarra anawatanulia, alafu sisi Simba anatubania. Nitashangaa sana. Lakini nikiama kwenye engo hiyo, baada ya kuwekwa Yanga, Yanga akaanza kuonyesha ubora wake. Alitengeneza mashambulizi makali, wakapata penalty kabla half time. Ilikuwa ni dakika ya 46, 47, wakapata penalty na yule anaitwa Depu Sudepu akapiga penalty mzuri sana. Kwa hiyo baada ya hapo bado Yanga Africa hata kipindi cha pili walivyoingia walipeleka pressure kubwa sana, na zile pressure ndani ya dakika 70, yani kuanzia dakika 46 mpaka dakika 70 zikapata goli hizi, goli mbili. Maana yake nini? Kwamba walidhihirisha kuambia kwamba sisi ni bora na sisi tunastahili kuwa bora, na si bora tu maneno. Tuliona performance mzuri ambayo leo kaifanya Depu, sawa, lakini performance nzuri zaidi ambayo aliyoifanya huyu bwana mdogo anaitwa wamuita nani? Nasahau.
Okelo.
Okelo, na marhaba. Huyo jina lake kidogo linanichanganya changanya sana, changanya Okelo na Okelo. Kwa sawa. Kwa hiyo ni Okelo kaonyesha. Unajua Okelo amecheza, watu wasipoelewa, amecheza mechi tatu toka aingie katika nchi hii na kuingia kwenye klabu ya Young Africa. Kacheza mechi ya kwanza bismillah dhidi ya Mashujaa. Pasi zote ambazo alizozipiga, nilizihesabu zote ambazo alizipiga, hakuna pasi hata moja ambayo Okelo alipiga pasi kama mbovu. Zote zimemfikia watu. Na kwa yani zimemfikia mtu katika ubora wake. Ameenda kucheza na National Ahli pamoja amefungwa, lakini yeye ndo mchezaji pekee kapiga pasi zote zimeenda sehemu husika na kwa mhusika yani imemfikia kwa husika. Lakini leo peke yake katika pasi zake moja tu ndo ambaye alipiga pasi ya kosea, alikata kibao katika ukuta wa watu na mwisho kile kibao akikwavuka watu kikagonga, ile ndio pasi ikapotea. Kwa hiyo najaribu kumwangalia Okelo, najaribu kumuona kijana Okelo, utulivu wake na umri wake haviendani, performance yake, quality ya mguuni kwake na akili yake. Ndugu yangu Okelo, kiukweli Yanga Africa wamechukua mtu, yani mtu na nusu. Huduma ya Okelo mimi naipenda kadri ya siku zinavyozidi kwenda.
Na Okello sasa hivi ana utulivu mkubwa sana. Yaani ukimwangalia Pacome Zouzoua na ukimwangalia Okello, Okello anaonyesha kwamba yeye ni quality player mkubwa kuliko hata Pacome Zouzoua.
Unahisi kwamba Pacome atakosa namba mbele ya Okello?
Hata kosa namba kwa sababu namba zifanani. Simwandulie. Lakini ukiangalia namna anavyocheza Okello, anavyopokea mpira, anavyogeuka, anavyopiga pasi zake, Okello anaonyesha kwamba yeye katika klabu ile ya Yanga, klabu mzima ya Yanga, wachezaji wote hakuna mwenye kumfikia Okello. Kwa hiyo nimefurahi sana na nilienda uwanjani kuangalia mechi. Nashangaa wewe sijakuona. Nilienda uwanjani kuangalia mechi. Na lengo kubwa nilienda kuangalia namna ipi ya usajili wao. Je, wamelamba dume au wamelamba jike? Lakini nimeenda kujithibitishia na kudhihirisha kwamba Engineer Hersi baba, huyu jamaa ni mwamba. Tuache utani. Engineer Hersi ni mwamba. Huyu jamaa ana jicho. Yule Depu. Blaza, hiyo goli la pili, hiyo Eda kaipiga kiprofessional. Yaani kaipiga Eda, sio anabahatisha. Cross amepiga Duke Abuya. Amepiga cross Duke Abuya, kaenda kuipiga Eda. Yaani anapiga Eda huko, yaani anapiga mpira hujaingia wavuni. Yeye anashangilia.
Acha basi.
Wallahi tena. Ni maana yake nini? Kwamba alichokifanya akufanya kwa kubahatisha, alichokifanya ana uhakika nacho. Kwa hiyo najaribu kuangalia namna usajili na lakini pia najaribu kumwangalia kocha wa Yanga Africa, namna anavyoweza kuwachanganya wale wachezaji. Bro, hakuna kitu kikubwa ambayo kocha mimi namkubali sana jamaa. Huyu jamaa kwa engineer sio kocha. Ndio maana nimesema engineers shikamoo. Please brother. Engineer S ana jicho la kila engo. Ana jicho la wachezaji, lakini pia ana jicho la kumpata kocha mwenye CV na pia mwenye uwezo mkubwa na skills kubwa katika sayari ya ufundishaji. Anajua kuwatumia, yaani wachezaji wale anajua kuwatumia. Hasajili tu, lakini pia hata matumizi. Unajua Simba tunasajili. Wakati mwingine kama msimu uliopita tumesajili wachezaji wazuri mno.
Na MVP.
Bro. Bro. Yaani katika msimu ambao Simba yule Fadlu amefanya usajili mkubwa sana brother, kama usajili ambao alifanya Fadlu. Ule usajili wa Fadlu wakina Mahema, akina Nabii, akina Dilok, akina Nangu, akina Mligo. Bro, tukiwaangalia pale akina Jason Soa. Yaani nikiwaangalia wachezaji akina Monsa Bram, wachezaji ambao ukiwaona wakiwa wanapokea mipira, wakiwa na dribble, unaona kabisa hawa wachezaji wana kitu kikubwa, ila shida ni moja tu kwamba ni nani anaweza kuwaonyesha kwamba hawa ni nani. Hakuna kocha ambaye mwenye uwezo mkubwa. Yule kocha amesajiliwa akamtimua, wakamleta matatuni takataka, wamemtimua. Leo hii kaja Chibonge, tuna kocha Chibonge ambaye eleweki acheza mpira gani. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba mchezo wa Yanga, Yanga ataendelea kucheza mchezo mzuri. Mimi nikwambie tu bro, mimi sio mnafiki. Mimi uzuri wake, mimi napenda mpira mzuri brother, serious. Na hicho kitu watu hawaelewi. Mimi Malaika napenda mpira mzuri. Yaani mimi ukiniambia sijui kwamba nihamie labda Yanga, mimi hata niwekee milioni 100. Niwekee milioni 100.
Wami.
Mimi siwezi kuhama klabu ya Simba.
Ila mpira mzuri ukiwa Yanga.
Ila nikiona Yanga acheza mpira mzuri, naenda kuangalia kwa Yanga. Na ndio maana mimi huwa sipokei rushwa.
Kwamba kuna watu wanapokea rushwa
wengi tu, na ndio maana hata mimi kwenye list yao, labda nikuibie siri. Mimi jana usiku nimepigiwa simu.
Jana usiku?
Nimepigiwa simu.
Na nani?
Nikisema hapa itakuwa ni balaa.
Haya basi usiseme alitaka nini.
Ila nimepigiwa simu nikaambiwa kwamba Malaika, kesho saa 2 asubuhi leo kuna sehemu niende. Niende Masaki, kuna hoteli moja niende. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia njoo.
Unaitwa na viongozi wako wa Simba.
Ndio yale mambo yako ya kufinyiwa.
Nikasema kwamba viongozi wangu wa Simba ni nani? Nikaambia kiongozi wa Simba mimi akiniita niweze nikaja. Nikaambia ni Mo peke yake.
Mo?
Peke yake.
Kwamba Magori.
Lakini akina Magori sio akina mimi akiniita siwezi kuja. Akaniambia njoo nakuita mwenyekiti wako. Nikaambia kumradhi, mimi nipo kwa ajili ya Simba, sipo kwa ajili ya kina Mangungu. Nimekataa live.
Kwani usingeitikia wito unajua unaenda kuambiwa nini?
Yaani sitaki yani kwamba mimi sio kiongozi wa klabu ya Simba. Sawa? Sina uongozi, niende nikafanya nini? Wataka niteke? Nikienda mwisho siku nitafinywa 200,000 300,000. Nikishafinywa nitazimishwa nisiongee kama kina Mandala sasa hivi hawaongei. Kama akina TBC sasa hivi hawaongei. Unategemea nini? Hawacheki na pia hawaongei. Simba izidi kuteketea. Na utaona mechi ya kesho kutwa ya siku ya Alhamisi. Utaona. Umeona mashujaa wale? Mashujaa sikapiga goli ngapi?
6.
6 na Yanga Africa. Twende Isamuhyo ukajionee maajabu ya Musa.
Utakuwepo?
Na nakwambiaje? Hata kama nisipokuwepo, nenda wewe mwandishi. Nenda ukajionee maajabu ya Musa.
Au ndio unaenda alafu nikirudi hutaki kuongea mimi unataka kunipiga.
Sasa kwanza mimi sitaki kujiumiza.
Wewe unataka uniambie ushazoea.
Sawa, kwamba nishazoea kufungwa hata kama matokeo yakiwa mabaya. Sawa, nitaumia kwa sababu ndio asili yangu. Ila niseme tu kwamba performance ya Simba, performance ya Yanga, brother, hata kama ungekuwa ni wewe, kama rafiki yako kaoa mke mzuri msifie tu, kuna dhambi? Sio dhambi kumsifia mke wa rafiki yako kama akiwa mzuri. Ila ni dhambi kama usipomsifia, maana yake wewe ni mnafiki, yaani hutaki mema. Na ndio maana wahenga walisema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Jinsi wakakataa.
Jezi wakasema hapana, mnyonge msimnyonge, ila haki yake mpeni. Yaani uwezi mtu kamnyonga alafu tena ukampa haki. Kwa hiyo hii haki wapi anaionea hiyo haki?
Umebakiza mechi 3 za klabu bingwa. Pointi 3, pointi 9, umedondosha pointi 9. Vipi, matumaini bado yapo?
Hapana, hapana. Hapo huko mimi sitaki kuingilia. Nilishasema toka mwanzo, Simba tumeshaaga michuano ya klabu bingwa. Simba sasa hivi tunatimiza wajibu. Tusije tu tukafungiwa na CAF.
Kwani kwa uwezo wenu?
Ingekuwa kwa hiari yetu Simba tusingepeleka timu, tungeambia hizo point 3 kila timu wapeni point 3 3.
Malizane wao wenyewe.
Wapambane wenyewe kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kupambana na wale. Yaani sisi Simba hatuna uwezo wa kupambana na Stade Malien, hatuna uwezo wa kupambana na Esperance de Tunis, hatuna uwezo wa kupambana na Atletico de Rwanda. Hatuna uwezo huo. Sisi kwenye ile kundi sisi ndio underdog. Ndio underdog.
Na ndio klabu namba 5 Afrika.
Ndio klabu namba 5 Afrika. Sijajua hii rank ulipanga pangaje.
Sasa matokeo yaliyopita akatoa rank.
Basi tunaomba msimu huu ukiisha basi ile rank namba 5 apewe Yanga Africa.
Apewe?
Yanga Africa.
Unasema?
Hiyo rank namba 5 apewe Yanga Africa, sio Simba tena. Simba hatuna sababu ya kupewa hiyo rank. Yaani kwamba msimu ukiisha wakisoma ile rank, mimi naomba Simba tu nafasi ya 18 au 19. Kama timu namba 5 Afrika inafungwa mechi 3 mfululizo, hiyo timu hiyo ni takataka jamani. Tusubiri mechi, tusubiri tutimize wajibu wetu, lakini sisi Simba baada hapo tuungane tuwasupport Yanga, tuungane tuwasupport Singida, tuungane tuwasupport Azam FC.
Shukrani. Shukrani.
Asante sana.